Hello, habari, karibu yaaTV. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kucomment. Leo tutaangalia ufugaji wa kuku wa nyama broiler, fursa kwa vijana, wanandoa, watu wote. Utajiri uliopo katika ufugaji wa kuku wa nyama broiler, wamezoeleka kama broiler maarufu. Kwa nini ufuge kuku wa nyama aina ya broiler? Kama Mtanzania au ndugu unayenisikiliza, kwa nini ufuge broiler usifuge kuku wa aina nyingine? Sababu ya kwanza, kuku hawa ni wepesi wa kuuzika, yani soko lake, upatikanaji wa soko lake ni mwepesi sana. Kitu cha pili, huchukua muda mfupi hadi kupeleka sokoni, only 3 to 4 weeks, wiki 3 hadi 4 tayari wanakuwa wametosha kwa ajili ya kuuzwa. Kitu cha tatu, kuku hawa ni wavumilivu wa magonjwa, huvumilia magonjwa sana. Ukifuata utaratibu wanaweza asife hata kuku mmoja katika kuku wako utakaokuwa umeuchukua kwa ajili ya kuwafuga. Pia faida ya nne, nyama yake ni tamu sana. Kwa hiyo wateja wengi hupenda nyama ya broiler kwa sababu ni tamu sana. Faida ya tano, gharama ni ndogo ila faida ni kubwa. Yaani kuku hawa gharama yake ni ndogo kulingana na muda ambao unawafuga, pia faida yake ni kubwa sana. Leo tutaangalia kwa uchache. Unaona, tutaangalia kwa uchache gharama zake na faida zake katika ufugaji wake. Ndugu Mtanzania unayenisikiliza au popote ulipo duniani, ndugu mwananchi, ndugu mwana yaaTV, hii ni fursa. Kaa kwa makini. Kama una daftari au sehemu ya kuteki noti, teki, maana hapa ndipo tunaenda sehemu muhimu. Unaona? Na amini kupitia video hii itakusaidia kujikwamua kiuchumi. Haya, gharama, tunaenda kwenye gharama. Chakula cha kuku 300, nitachukulia mfano wa kuku 500 tu kuku 400 broiler. Chakula cha kuku 300 hadi kuku 400 wanakula sawa sawa na mifuko 10 ya kilogramu 50 kwa muda wa wiki hizo 3 hadi 4, ambacho ni sawa sawa na 600,000, yani mfuko mmoja ununue kwa shilingi 60,000. Na ukiangalia kwa sasa hivi mifuko imepungua bei. Mfuko wa chakula kilo 50 unapata kwa 57,000, 56,000. Lakini hapa nimepigia bei ya 60,000, bei ya juu ambayo inakuwa ni 600,000. Nimeongelea kuku 300 hadi kuku 400 nikimaanisha kwamba chakula wanachokula kuku 300 ni sawasawa na kile kile watakachokula kuku 400 hawa broiler. Haya, tunaongelea kitu cha pili, ununuzi. Kuku 300 hao utawanunua kwa shingapi? Boksi moja linakuwa lina kuku 100, ambao kuku hao 100 sawasawa na shilingi 150,000. Kwa hiyo maboksi manne ambayo sawasawa na kuku 400 utayanunua kwa shilingi 600,000. Yaani 150,000 mara boksi 4 ambayo inakuwa sawasawa na 600,000, utakuwa tayari una kuku 400. Tunaenda kwenye madawa yake pamoja na chanjo. Madawa na chanjo kama chanjo, madawa na madawa ya mafua, madawa ya magonjwa, kwa hizo wiki 3 hadi 4 haiwezi kugharimu zaidi ya 50,000. Kama unavyoona mimi hapo ni mfugaji kama nyie, kwa hiyo najua hesabu, nimeshapiga hesabu kwa sababu kila siku nafuga, ndo kazi yangu ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo madawa yake tutatumia, madawa utatumia haiwezi kuvuka 50,000 kwa kuku 300 hadi kuku 400. Zeni tunatenga 50,000 ya ziada, kwa mfano maji, umeme, tunatenga 50,000. Kwa hiyo jumla ukichukua 600,000 ya chakula, ukachukua 600,000 ya kupata hao kuku mpaka wanapokufikia, maana unalitoa kwa delivery. Ukichukua na 50,000 ya ziada kwa ajili ya umeme na mambo mengine kama maji, na ukichukua 50,000 ya madawa unapata 1,300,000. Unakuwa umetumia 1,300,000.
Kwa huo mwezi. Then tunakuja kuangalia faida. Kwanza kabla ya kuangalia faida, ndugu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. It is yaaTV, ipo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi vijana wote. Tunaendelea. Kuku 400 tuchukue, wamekufa kuku 50, wamekufa kuku 10. Sorry, broiler wafe kuku 10. Na kufa kuku 10 broiler ni wengi sana. Mimi mwenyewe toka nianze kufuga hawajawahi kufa kuku 10. Wakifa ni wawili watatu katika kuku 400. Hao unaowaona hapo ni kuku 300. Na kwa hiyo tukichukulia wamekufa kuku 10, wanabaki kuku 390. Kuku mmoja umuuze bei ya jumla, ambao bei ya jumla kwa huku da ni shilingi 6,000 hadi 6,200. Then kuku tunachukua kuku 390 mara 6,000, utakuwa umepata jumla ya fedha za taslim za Kitanzania shilingi 2,340,000. Then twende kwenye faida. Tuchukue jumla ya fedha tuliyouza shilingi 2,340,000, tutoe 1,300,000 gharama tuliyotumia kwa ajili ya kuwafuga. Then tutabakiwa na shilingi 1,040,000 za Kitanzania kama faida. Hebu angalia, unapata faida mwezi mmoja shilingi 1,400,000. So kila mwezi utakuwa na uhakika wa kuingiza shilingi 1,400,000 kama ukianza na kuku 400 kama faida. Hata mfanyakazi wa serikali wengi sana nahisi hawapati mshahara huu. Wengi mshahara wao ni 800,000 kama walimu, madaktari, ma CEO, clinic officer, unakuta anapata 800,000, 700,000 kwa mwaka. Kwa mwaka utakuwa na uhakika wa kupata shilingi 12,480,000. Ukiangalia mahesabu haya unaweza kudhani ni ya kufikirika, lakini fanya thubutu, maana mimi naongea hivi kwa sababu nimeshafanya na nipo na experience kubwa ya kutosha. Mtanzania, ndugu mjasiriamali, amka. Narudia tena amka, narudia tena amka, fursa zipo. Kwa leo ningeomba niishie hapa. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Ni mimi mtangazaji wako toka yaaTV, Mr. Yazli on the air. Na pia video ijayo tutaangalia jinsi ya kupata mtaji kwa wepesi, maana kuna baadhi ya watu wananipigia simu na kusema kuwa nia wanayo lakini mtaji hawana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Video ijayo nitaelezea jinsi ya kupata mtaji kwa wepesi. Video zitakazofuata tutaelezea kama magonjwa, jinsi ya ufugaji, unaona, wa hizi broiler pamoja na aina nyingine ya kuku. Kwa maelezo zaidi ni cheki kwa namba hiyo inayopita hapo chini ya Tigo 0654722254. Kwa WhatsApp tu ni cheki kwa namba hiyo inayopita ya WhatsApp 0746 73 92 47. Narudia 07 46 73 92 47. Asante pia, karibu yaaTV, mkombozi wa vijana waliokata tamaa, walioshindwa kujikwamua kiuchumi. Kwa pamoja tutatoka katika hili janga la umaskini. Asante. Ni mimi mtangazaji wako ya Mr. Yazli kutoka yaaTV. Asante, karibu sana. Subscribe, subscribe. Then kama unavyoona hapo kuku hao unavyoona hapo, eneo dogo unafuga kuku wengi. Yani eneo dogo hilo tu limechukua kuku 300. Kwa hiyo ni eneo dogo utafuga kuku wengi. Ukiwa na eneo dogo tu unaolikodi kwa bei ndogo au utakaolitengeneza kwa gharama ndogo, utafuga kuku wengi na kupata faida kubwa. It is yaaTV, subscribe. Asante.